Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa bosi wetu, mwananchi wa kweli kweli kabisa, lakini mzee wetu. Ningependa kukumbushia kuna story moja katika msimu uliopita ambayo ilitufurahisha lakini pia ilitusurprise sana sisi kama wachezaji. Nakumbuka wakati tupo kwenye situation ya kucheza mchezo wetu wa raundi ya pili dhidi ya mpinzani wetu Simba. Alikuwa ni mtu mwenye pressure sana. Nakumbuka kabla ya wiki au siku kadhaa kucheza huo mchezo, alikuwa ni mtu ambaye kila wakati ananipigia kwa sababu mimi ni moja kati ya wachezaji ambao huwa tunawasiliana. Lakini cha kushangaza, naamka asubuhi sasa siku ya mchezo nakuta miss call zaidi ya 10 za bosi kwamba amenipigia usiku. Nikiangalia muda ambao simu zimepigwa ni usiku mwingi, najiuliza sasa huyu akulala au ni vipi? Na mpaka message alinitumia kwamba yani mwanangu mpaka sasa hivi sijalala na pressure vipi? Asubuhi sasa hiyo mimi nikamtumia message, naweza kukupigia? Kabla mimi kujibiwa ile message akanipigia yeye. Vipi, safi, salama salama, mmemkaje? Nikamwambia sisi tuko safi na wachezaji wote tuna morali kuelekea mchezo huu. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa bosi. Akaniambia okay sawa. Mimi baadaye nakuja. Lakini nawaomba sana wanangu, hebu jitahidini kuongea nyie kama wachezaji muweze kwenda kupambana katika mchezo huu. Ni mchezo muhimu sana wanangu na tunahitaji matokeo mazuri katika mchezo huu. Tukaenda kwenye lunch kama saa 6. Wakati tupomaliza pale meneja akatutangazia kwamba msiondoke, viongozi wamekuja wanahitaji kuongea na nyie. Baada hapo akatangaza bonus. Sasa cha kufurahisha zaidi, alitangaza bwana bonus itakuwa ni 1 billion. Cha kufurahisha zaidi, president akasema bwana hela mtaipata kabla ya finali ambayo tulikuwa tunarudi tena Zanzibar kwa ajili ya kucheza na Singida finali ya CRDB. Lakini bosi Karibu pale pale akasema sio kabla ya finali. Yaani leo akishinda kesho hela zao zinaingia 1 billion. Pale kila mchezaji kwanza akainama chini akaona leo hiki kiama hiki. Lakini ukiachana na hiyo ya ushindi ya 1 billion, lakini pia aliweka milioni 500 kwa ajili ya sare, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Lakini aliweka katika matokeo yote mawili. Na kwa sababu gani aliweka katika matokeo yote mawili? Kwa sababu matokeo yote mawili kwetu alikuwa na faida. Kweli sisi kama wachezaji tulikuwa ni wajibu wetu kwenda kupambana, na tukapambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 na tukaweza kupata kweli matokeo yaliyokuwa mazuri. Tulisherehekea kwa pamoja, tulifurahia kwa pamoja. Tukatoka uwanjani, tukarudi hotelini, tukachukua vitu vyetu. Lakini sasa kukawa kuna jambo ambalo inabidi lifanyike tuweze kupeleka lile kombe kwa bosi. Kitu cha kufurahisha zaidi ni baada ya kufika pale, bosi wetu alifurahi, akalipokea kombe, akawa amenichukua mimi na Kibwana na Msheli, tukawa tuko pembeni. Vipi wanangu, safi. Wanangu leo mmeniokoa sana. Tukamwambia kwa nini bosi? Akanambia ukiachana na kila kitu, ukiachana na furaha ya wananchi, ukiachana na kila kitu, mnajua mama yenu alichokuwa ameniambia? Tukamwambia imekuwaje tena? Akasema kabla ya kuhadisia ili kwanza, hebu ngoja nimpigie muweze kumsalimia. Kwa akampigia madam, nakumbuka alikuwa South kama sikosei. Tukamsalimia pale, naye alikuwa kwenye furaha sana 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 sana, furaha kubwa. Sasa baada ya pale bosi ndo akaanza kutuhadisia kwamba kumbe bwana, ukiachana kila kitu, alikuwa ana mwanae ambaye amepata mtoto ambao wako South. Kwa hiyo akasema msipopata matokeo usije kumuona mjukuu wako, baki huko huko. Kwa hiyo pia ukiachana na kila kitu, hilo ni jambo ambalo pia nalo lilikuwa linamchanganya sana akili yake kwamba itakuwaje ikitokea mechi tumeipoteza, mimi itakuwaje? Kwanza kwa wananchi, na yeye kama shabiki pia namba moja wa klabu hii, lakini familia, watu wote hao ambao wako nyuma yake watamchukuliaje? Umeona? Kwa hiyo ile nayo ilikuwa inamchanganya sana sana sana. Lakini baadaye pia tena president naye akatuita akasema leo mmemuokoa sana mzee wenu kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya sana. Sasa mimi nilikuwa sijui, ila baada ya mchezo kuisha ndio naambiwa ile pressure yani ina mambo mengi ndani yake. Kwanza furaha ya wananchi, lakini na familia kwa ujumla. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tungependa kumtakia heri na baraka bosi wetu katika siku yake muhimu ya leo. Mungu azidi kumpa afya njema, azidi kumpa furaha, lakini yote kwa yote azidi kuipambania furaha ya wananchi, azidi kuipeperusha bendera ya wananchi, na tuweze kuifikisha timu yetu mbali kwa pamoja, na kwa malengo yetu sote tukashikamana, basi tuweze kuifikisha mbali klabu hii.